Heshima yake ijapopanda mpaka mbinguni na kichwa chake kuyafikiria mawingu, hata hivyo ataangamia kama mavi yake mwenyewe, na wale waliomuona watasema, yuko wapi huyo? Nini manake? Yaani mwanadamu huwezi kuishi bila Mungu, au mwanadamu yoyote pasipo Mungu atakachokuwa anafanya ni kazi bure. Yaani manake atapotea kama mavi yake yanavyoweza kupotea, kwa sababu ujue ya kwamba Biblia imetuweka kwenye kundi la namna hiyo ya kwamba mwanadamu asipokuwa na Mungu, manake thamani yake ufanana kama mavi anayojisaidia. Thamani yake huwa kama mavi yake huyo mtu ambaye hana Mungu na ameamua kudharau neno la Mungu. Ni kwamba mwanadamu unatakiwa kugeuza mtazamo, unatakiwa kubadilisha mtazamo, badilisha staili ya maisha yako, namna ya kuenenda kwako, ili uwe na thamani sawa na thamani ambayo Mungu alikuumba nayo tangu hapo zamani, tangu bustani ya Edeni mwanadamu akiwa pale. Kwa hiyo bila hivyo na nje na hapo, thamani yako wewe ni kama mavi, na ndio maana anasema hata hivyo ataangamia kama mavi yake mwenyewe, atapotea kama mavi yake mwenyewe. Hata wale waliomuona, walioona mtu huyu alikuwa maarufu, mtu huyu alikuwa anajulikana, mtu huyu alikuwa wa thamani, mtu huyu alikuwa na namna nyingi za muonekano ya tofauti kwenye ulimwengu huu, ili mradi tu hakuwa na Mungu, hawa watu wataulizana, watajiuliza ya kwamba yuko wapi? Kwa nini naongea tena hivi? Ni kwamba mtu mwema, mtu mwenye haki, mtu mwenye matendo mema, hata akifa bado anaishi, na ndio maana mtu mwema hawatajiuliza kwamba yuko wapi, kwa sababu kazi zake zitakuwa zikionekana, kazi zake zitakuwa zikijulikana. Lakini mtu mwovu akifa, akiondoka, basi habari yake inakuwa imeishia hapo, kwa sababu hatakuwa na kazi njema. Kazi njema, mtu mwovu hawezi kuonyesha kazi zake njema, haziwezi kuonekana kazi njema, na hata zile zinazoweza kuonekana ni njema ambavyo ni vitu vya ulimwengu huu, anaweza akajiwekeza, lakini aliumiza watu, alidhulumu watu, alitesa watu, aliibia watu. Vile vitu asilimia kubwa hupotea na havijulikani kama alivifanya mtu wa aina hiyo. Ninakushauri ya kwamba badilika, uwe mtu mwema, ili ya kwamba usije ukapotea kama mavi yako mwenyewe, usije ukaangamia kama mavi yako mwenyewe. Ndivyo inavyosema Biblia Takatifu katika kitabu cha Ayubu, ukianzia ile